Wanakijiji tunawashukuru sana kwa ujio wenu, na leo ni siku muhimu sana. Tunasema asante kwa kila mmoja aliyeacha nyumba, kazi ili aje asikie, lakini pia kuelekezwa. Kwa hivi tunawaombeni muwe makini sana kwa kukisikia. Kwa hivi tunampa mwenyekiti mwanya aweze kuongea.
Dauda! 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 Isha! Go! Isha! Go! Vile alivyosema kaka Richard. Asante sana kwa ujio wenu wanakijiji. Na tena isitoshe, tunaongelea sasa sheria fulani fulani ambayo tunatakiwa kuheshimu ili tuendelee kupata kila kitu ambacho tuna haja nacho kwenye iko kijiji. Tuliwapoteza wazee wetu wa maana na thamani sana, ikiwemo baba yangu mzazi na baba yake ndugu yangu Richard kafariki kwenye hizo vita. Na sasa sisi kama wanakijiji wapya tunatakiwa kuheshimu sana zile mila na desturi ambazo zinaunda sheria za wanakijiji wa Ishango ili tuweze kutoboa. Dauda! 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 Isha! Go! Isha! Go! Sasa tuone jinsi gani tulivyobaki wadogo sana. Nadhani kwenye hiki kijiji kulikuwa watu nyingi sana zilizopita, lakini sasa tumebaki wadogo kwa ajili ya hizo vita zilizopita. Wazee wetu wakafariki kama nyama. Tunatakiwa kuheshimu ni zipi? Nadhani sisi wenyewe tunazijua, lakini mimi kama mwenyekiti ni jukumu langu lakini kuwakumbusha. La kwanza, tuheshimu sana muongozi wa kijiji hii, na isitoshe yule ambaye anapatikana kwenye ukoo ama familia ya waongozi lazima tumuheshimu. La pili, yule ambaye ni msichana na yule ambaye ni kijana kwenye hiko kijiji anatakiwa kuwa na mke, na yule msichana anatakiwa kuwa na mume kama ameeneza umri, lakini lazima waijaze dunia. Basi wanakijiji, sheria la nne linasemaje? Karibu kwa
Naomba kwanza mizimu ya Ishango iwalaze mahali pema peponi roho za mazee wetu. Mazee wetu waligombania kijiji hiki, sio kusema eti walikuwa wanagombania wenyewe, walikuwa wakitugombania sisi sote. Ndio kusema nini? Walikuwa wanakigombania kijiji, wanagombania watoto ambao watawazaa. Na naomba nini? Natafuta omba nyote, sisi naomba tuishi kama vile wandugu, jinsi mazee wetu waliishi. Na ndo nawaomba ukamwona mwenzako mchukulie kama vile ndugu yako. Asante.
Dauka, Dauka.
Dauda, Isha, Isha,
Mwenyekiti, nina swali. Kweli tumekusikia kwa makini, lakini hata wazee walisema si kila rangi ya glasi inamaanisha kilichomo, ama si kila majani ya kwamba inamaanisha ni mboga. Itakuwaje ingawa hawa hawatakuja kupata mtoto ama kuwa na neema ya kuzaa?
Dauda, Isha, Isha.
Dauka,
Nimekusikia kwa makini kakaangu Richard. Ni lazima sisi kama wanakijiji wa Ishango tuyaweke maneno yetu kwa nafasi yake. Kwa nini nasema hivi? Yule ambaye amepata mwanamke ama yule ambaye ameeneza hiyo umri amepata mwanamke, mizimu wa Ishango imelazimishwa awekwe nje, la sivyo tutaukumbwa na balaa kwenye kijiji. Dauda, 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 Isha, Isha,
Dauka, Dauka, go.
Dauda, Isha, Isha.
Unajua napopatwa na raha nasikia kama ni mimi.
Kweli.
Yaani sijui nini. Unajua matunda yanapotoka mengi kwenye hiki kijiji. Huwezi kuamini. Hata chifu mwenyewe akitizama zaidi ya warembo waliopo kwenye hiki kijiji. Akubali.
Warembo.
Yaani sijui ngapi.
Yaani gisi mimi hapa ni mrembo. Yaani unajua mimi ndo mrembo hata kuliko wewe, si unajua? Ndio hivyo nilivyokuambia, gisi tunavyokula matunda ya hiki kijiji na tunarembuka hivyo hivyo.
Sasa sikiza nikwambie. Tumemaliza hapa muda mrefu, hebu kuja twende nyumbani. Mimi nyumbani kwetu na kazi huko jamani. Hatuna mtu ana kazi tunajua.
Unajua nini bro?
Yeah.
Yaani wiki iliyopita, yaani kulikuwa kuna kikao hapo, yani chifu alisema. Sasa mimi tatizo lilikuwa kwamba mimi sikukuwepo, nilikuwa shambani. Bora unieleze kwanza waliongelea nini?
Yaani bro, kweli ulipoteza maneno mengi. Wewe tatizo lako unapenda shamba sana. Yaani unaenda shambani asubuhi mpaka jioni bwana. Kweli.
Si kazi bwana.
Kweli nakwambia nini? Huyu chifu kabisa na busara.
Mm.
Maneno ambayo aliongelea hapa. Hata mimi nakosa nitosha maneno wapi. Na vitu ambavyo alitukumbusha ambavyo sisi tayari tumekuwa tushasahau.
Mm.
Unakumbuka historia ya kijiji hiki? Jinsi mazee wetu waligombania hiki kijiji mpaka wakakufa. Ila aliongelea sana na akatukumbusha tusiachane.
Ehe. Okay. Na baada hapo kaongelea nini tena?
Vitu vingi yani sijui kama naweza kuelezea, hautasikia. Ungelikuwepo ndio ungejua mengi zaidi. Yani na isitoshe aliongelea kuhusu mila na desturi. Hapo sasa ndo nasema alisemea kitu cha maana sana.
Kitu gani?
Kuhusu mtu ambaye anatarajiwa kuoa ama kuolewa. Yaani ukaeneza umri inabidi uoe.
Ehe. Sasa je, kuhusu kakake? Ameyagusia kweli?
Naona kweli kaka Richard.
Huyo huyo ndio namuongelea. Unajua yeye pia ameshaeneza umri, lakini bado hapa kijijini hatujaona hata kutongoza msichana mmoja barabarani, kusimamisha msichana. Sasa hiyo ndio kwa swala kumuuliza huyu chifu kwamba je, kuhusu kaka yako unamwazia nini huyu?
Hapa inabaki tulimuona chifu. Tumkumbushe anyway, sasa moja na amepitiwa. Sasa moja aone ndugu yake kama ameshaeneza umri, inabidi tumkumbushe. Ndio kuwa shujaa wa kijiji ile bwana. Sijui unaonaje?
Tupange siku tumuone chifu, kwa sababu wao wenyewe wameanza kwanza kuvunja mila na desturi yetu katika familia zao pasipo kujua.
Naona. Hapa inabidi tuwai bwana. Na nasikia njaa.
Kweli eh? Haya, uko sahihi.
Yaani unasahau jembe?
Oh, nisaidie bwana.
Ona mlimaji sasa.
Ushaisahau jamani.
Sawa sawa.
Lazima tuyafikishe kwenye mwenyekiti.
Yeah.
Taratibu.
Tafadhali.
Taratibu. Taratibu, taratibu.
Sio sana. Sio sana.
Taratibu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Lakini Sara, oh, samahani. Ningekupongeza tena mara nyingine kwa roho ya utayari. Na kwanza ningechukua fursa ya kuongea na wewe mara moja. Kwani Sara, kile ambacho nimekiona kwako kinamaanisha yaliyo ndani yako.
Samahani, ina maana gani?
Namaanisha kwamba wewe ni binti ambaye umestahili na umeeneza sharti zote za kuitwa binti ambaye anastahili kuwa malkia. Lakini kifupi ni kwamba mimi nimezunguka kijiji nzima, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Yaani nimekuja kugundua kitu kimoja. Nimejikuta nimedondoka kwako na kukupenda, unatakiwa uwe mke wangu.
Samahani, kwa heshima yote ninayo kwako, siko tayari.
Haya yote najua kwamba ni kweli unaweza kuongea hivyo, lakini gundua kwamba uko mwanadamu na kuachia muda ili nipate jibu halali kuhusu swala hili. Asante.
Lakini
Sara, hamuna cha lakini.
samahani Richard.
Panga.
Oh. Asante sana. Ah. Hey, bye.
Afadhali nimekukuta rafiki yangu.
Karibu, siku nyingi sana.
Nipo tu. Kweli huu mguu ulikuwa wa kwako tu.
Sara, una jipya jipya eh?
Si jipya jipya kiukweli, tuachane na hayo. Tumemjua huyu mkubwa wake na mwenyekiti.
Unamwongelea Richard?
Huyo huyo.
Kafanya nini?
Richard huyu kaja na mkuu wake mwenyewe. Eti ametembea kijiji kote, hajamwona mwanamke mrembo kama sio mimi. Huwezi kuamini.
Ah, unakumbuka hiyo siku ya kikao? Kwa hiyo umeamuaje?
Mimi nimekataa. Sijui nifanyeje kiukweli, nimechanganyikiwa.
Unasema umekataa? Yaani hapa Sara umebarikiwa kuliko wasichana wote hapa kijiji cha Ishango.
Ina maana gani?
Wasichana hapa kijiji cha Ishango wanamtamani sana Richard. Nami hata nami namtamani. Kwa hiyo kama wewe hauko tayari, mimi niko tayari.
Hey, toba. Tena ishia hapo hapo. Sijamaanisha kama nimekataa. Mimi nilikuja kwako kulomba ushauri tu.
Unajua nini Sara? Ukichaguliwa na huyo Richard inamaanisha nyota yako inaangaa. Ila hata nami na imani ya kwamba mwenyekiti atanichagua mimi.
Imani yako kubwa. Lakini si mwenyekiti ndio anachagua. Ni mkubwa wake na mwenyekiti.
Mimi nina imani ya kwamba ni wewe ndio utachagua.
Basi tujaribu, pengine atanichagua mimi.
Haya, tutaona hiyo siku ya ngoma ngote ngote.
Basi rafiki yangu, nashukuru sana kwa ushauri wako. Kwani umeinyoosha njia yangu kweli. Nilikuwa kwenye njia panda na sasa nimekubali kuwa naye. Akinichagua mimi, ha, mwenzangu wewe pia.
Sara, usiwe na hofu. Wewe tu.
Basi shoga, asante.
Haya.
Pia na shughuli zingine huko nyumbani, basi nimeona bora nikuache.
Asante.
Hodi kakaringo.
Naam bwana, niko nyuma huko.
Uko nyuma kumbe.
Haya.
Basi asante.
Karibu tena.
Asante, nimeshakaribia karibu.
Kazi baba.
Mbona kama umejishughulisha na kule nyuma bwana? Oh. Ukae.
Karibu tena.
Sasa bwana we. Vipi kakaringo? Huku kuna nini huko?
Ndugu yangu pia. Najua nimetambua.
Unajua nini? Yaani nyakati zingine huwa kama mtu hataki ule chakula pale nyumbani kwake, atakuweka nje kule. Hivyo hivyo tu umechukua utawala bwana.
Na maana yake kakangu.
Sasa sikiliza nikuambie kitu. Unajua nini? Kuna kitu nimeona hapa. Unajua nini? Wahenga husema hakuna mwami pasipo wanaume bwana. Unatakiwa kuwaheshimu wanakijiji.
Ndio.
Kwa sababu ukiwaonelea, unawadharau, yani hauwajali, siku utakuja kufariki. Lakini si kwamba nina shabaha wewe ufariki, hapana. Nasema tu utakuja mwili wako utagaagaa hapa.
Asante sana kwa shauri kakaangu.
Aha.
Ila tufikirie vizuri, tusije tukatupa jiwe na lianguke tena kwenye kambi letu.
Lianguke kwenye kambi letu. Poa. Basi Ringo, mimi nilikuja tu nikujulie hali. Mimi naondoka bwana. Unajua nyinyi watawala, isije kuwa eti mimi niliondoka na mwogo wako we.
Mbona umeondoka mapema tena?
We. Mwenzio kaumia bwana.
Kulikoni?
Unaambiwa mwenzio kaumia tena unaswali kulikoni?
Uwe pole kakaangu. Lakini kabla uondoke, unajua kila mara
Bwana
wewe kwanza mwogo wangu huko.
Basi.
Moshi pia. Unajua ningelikuomba ufikirie sana usiku, kwani ni usiku ndo unaleta shauri sana. Fikiria maneno yangu yote usiku, kwani usiku ndo unaleta shauri.
Poa sana.
Haya.
Mimi basi nakuacha.
Basi ningelikuomba nisalimu.
Umeshasahau, hiyo ndo baba alituachia. We.
Unajua nini jamani? Huyu mama kapiga leo pombe. Ha.
Chamsha vitu bwana, chamsha.
Yaani nyinyi mnachakula vipi nyinyi?
Odadade, chamsha chamsha.
Unajua nini? Unajua nini bro? Leo mama kapiga bwana.
Chamsha chamsha.
Yaani ameitika. Boli kali sana.
Hivi kaka, unajua jinsi ambavyo chifu ameshakataza hii gongo hii. Gongo. Ameshakataza.
Odadade. Nipatitie huko
Achana na ile bwana, acha niongeze nini wewe?
Yaani bro. Mimi sijui kama kikao hiki hapa umetuita, mimi sijui tunaongelea nini. Tumekuja hapa kusa surprise hapa.
Yaani tunafurahi.
Tuyatumie ndogo ndogo jameni. Unajua hiyo pombe za kiasili.
Hata asili si ni gongo hiyo.
Bro, kweli kuna kopombe bwana, kuna neno. Unajua nini? Kuna kitu ambacho mimi nawazia sana. Yaani nakitekeleza mpaka saizi mimi kinanisumbua kichwa. Yaani nakumbuka siku ambayo kile kikao, nakumbuka ile kikao ambayo tulikaa na chief. Chief akasema vitu vya maana sana kabisa. Yaani yule mtu ambaye anatakiwa kuwa na mke ama kuwa na mume. Lakini kuna kitu ambacho mimi nakiona bwana. Yaani nakumbuka tulikiongea hapa na brother kuhusu ndugu yake Richard. Yaani Richard yeye ameshafikisha umri. Yaani kwa nini sasa hoi?
Fanyeni hivyo kama tulivyoadiliana na kakangu hapo, yani siku zilizopita. Lazima twende tumuone mwenyekiti.
Kweli uko sahihi.
Kwa sababu mimi na swali moja tu kwa ajili yenu nyinyi walevi.
Huyu kaka yake ameshaoa. Naulizeni, nahitaji jibu.
Samahani. Niulize hivi. Mlelevu kwa kwanza hapa kijijini kwetu pote hapa.
Achana yale bwana. Nani anasahau kama wewe ndo mlevi na kama ulirithi babako?
Ah, tazama sasa wewe umeshalewa tayari.
Wewe bro.
Yaani naona kama vile tunapoteza wakati bure.
Yaani
Hapa inabaki twende muona chifu tumwambie hivi vitu vyote.
ni kweli tuondoke mara moja, hakuna tena kuponda muda.
Ehe, ndio hivyo.
Lakini yani yeye naona tabaki kwa sababu
Oh.
Mshenzi wewe.
chifu hapendi watu wa kulewa.
Sisi wafuata.
Yeye atabaki bwana.
Huyu ameshalevya sana.
Hapa
Tunaletea mwenyewe.
Haki hapo wewe.
Wewe mjijinga wewe. Wewe vipi wewe?
Wewe vipi wewe?
Kijiji yenyewe mimi sina taa. Tatamu wake. Tatamu tu ya kijiji ni ipo pombe hii. Sasa wengine wanaongea tu hivi babaya kuhusu chichifu na ndugu zake, sio wache waendeleshe biashara yao.
Mwenyekiti.
mwenyekiti.
Hodi hapo. Huyu kaenda wapi?
Yaani asubuhi mtu anafunga mlango.
Ah bro, mwenyewe chifu usilete mzaa hapo.
Wewe utaleta msa.
Mwenyekiti.
Ama nasinzia. Sijui.
Mtu anaweza kusinzia na anafunga mlango.
Chipi.
Karibia tena vijana wangu.
Mwenyekiti.
Karibia.
Asante.
Isha.
Go.
Isha.
Go.
Dauda.
Dauka.
Dauda.
Dauka.
Dauka.
Samani kwa kuwa tumekuja bila kutaarifu.
Ni kweli.
Lakini kweli chifu, kuna kitu ambacho sisi kama vile mashujaa wa kijiji hiki tunaona kweli kuna kitu ambacho hapa hakiendeki. Wewe mwenyewe ukasema kufuatana na mila na desturi,
Yule ambaye atakaeneza umri ya kuoa ama kuolewa inabidi afanye nini?
Hao we.
Awe. Ni kweli.
Ndio maana yake sasa sisi tunapokaa kama kijana shaeneza umri lakini hajaoa.
Ni kweli.
Sasa na mtu mwenyewe sijui mnisaidie kwanza kutaja jina yake jameni.
Hivi unaona huko ni kaka Richard huyu mkubwa wake. Au si?
Na haheshimu tena mila na desturi za kijiji hapa.
Wewe unaweza pa kuna kuheshimu mila hapa. Kipi tena?
sio kuonesha tu umri, ameshapitiza umri.
Ah, ni kweli.
Umegusia baba.
Gusia babangu.
Ndio huyo sasa.
Vijana wangu hamna tunasamani. Lakini kia kwanza ni kuwapongeza kwanza kwa usujaa wenu. Yaani kwangu mimi kama mwenyekiti nimefurahia sana ujio wenu hapa nyumbani kwangu. Na kile ambacho mnachongelea ni kitu ambacho ni kia ziada na nikakuzingatia sana kwenye kijiji. Kwa sababu sheria zenyewe zikasema yule ambaye atakayevunja misuri lazima ahukumiwe. Lakini kwa kaka yangu Richard sidhani kama ni hivyo, kwani hajavunja mila na desturi.
Hajavunja vipi wakati yeye mwenyewe hajaoa? Tatizo hapo chief.
Ndugu zangu wa kijiji, mimi nimegundua kwamba nyinyi ni wasujaa, tena ni vijana ambao wanastahili. Lakini kile ambacho nitakawapa kama taarifa, kesho tunaandaa ngoma la ngote ngote kwa ajili ya kakaangu Richard, kwani anatarajiwa mwanamke ambaye atakayoitwa malkia wa kijiji cha Ishango. Dauda.
Dauka.
Dauda. Nimewaona hapa kijana wasujaa. Tamuruhusu Asmani, yule ambaye ni kijana sujaa kwenye kijiji na ambaye ametumika siku nyingi sana kwenye kijiji kwa kazi la kupasha habari.
Ni kweli kiongozi.
Jioni tuna ngoma la ngote ngote. Kazi kwako baba.
Asante sana mzee.
Haya, nakushukuru. Vijana wangu nawapenda sana. Na kuhusu haya mambo, nadhani kesho ndugu yangu Richard tampata mke ambaye atafaa kwa kijiji hiki nzima, na nyinyi wanaishango mtamfurahia. Nawashukuru.
Yaani chifu, uko serious?
Kakaangu, Naamini kile ambacho nimekiongea. Na sasa Asmani, kazi kwako baba.
Asante. Hapa inaubaki basi tuwai basi.
Tunakushukuru.
Haya, mimi pia nawashukuru.
Tuwai.
Asante.
Asante na muendelee hivyo.
Tunakushukuru chief.
Asante. Na mimi pia nawashukuru. Dauda,
Dauka.
Dauka, dauka.
Dauda, Isha,
Dauka.
Ngo, ngo.
Isha. Haya basi, kila laheri.
Asante.
Niko naambia.
Nani?
Hii ni sauti ya chichifu yeye mwenyewe ndio kaongea hivi.
Wanakijiji nyinyi mnahitajika kesho pale kwa chifi kwa ngoma la ngote ngote.
Aho.
Kule chini kule, sijui mnanisikia.
Mnatusikiliza? Hii ni sauti ya chichifi yeye mwenyewe kasema.
Kesho kuna ngoma ambayo itapigwa kwa ajili yetu sisi watoto wa hapa. Kuna ngoma chikiji chikiji chi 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 chi.
Chi. Chi. Chi.
Kesho kuna ngoma.
Nyinyi vipi? Choka.
Tunataka tuwataarifia kwamba kesho kuna ngoma la ngote ngote.
Hey, ngoma? Ngoma? Hey, ngoma la ngote ngote. Yaani ngoja kwanza nishushe.
Kesho kuna ngoma.
Ngoma?
Ngoma.
Hiyo ngoma wanaenda kwanza kuhusu nini?
Tutajua kule kule.
Kule kule tu. Kesho mapepema wote tukutanyike hapa kwa chichifi kwa ajili ya kumchagua malikikia waki kijiji chetu cha Ishashango.
Hey, yani hapa ndio muongelea kwetu. Hey, dadangu, yani kesho mama. Hey, nitacheza nikwambie.
Nikuonesha hapo, nikuonesha kiuno.
Chikiji
cha.
Hebu tuendeni kwanza.
Chikiji cha. Chikiji
Cha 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 cha.
Yani fire. Yani sikia nikwambie. Kesho.
Tunaendelea.
Sikia, yani kesho ndo atamwona santri ya mwenye jina.
Haya dada.
Hey, twende kwanza. Hey, yani umekuwa umepotea hata njia. Hey, we vipi?
Yaani nina furaha.
Yani nimechoka.
Kule anasema muje muone sisi tunamchagua nani?
Malikikia waki kijijiji.
Muje wengi, muje wengi. Wana kijiji cha Ishango.
Mnahitajika kesho asubuhi mapema
kabla kwenda mashambani ya kwenda mnahitajika pale kwa chifi kama ya kwenda makatini, kwenda mamtoni, kwenda mashambani, kwenda kuvua samaki. Kesho kwa chifi pale, kesho kwa chifi pale mnahitajika.
Kuna ngoma ngogote ngogote ambayo itapipigwa.
Chikichi chikichi chikichi
Chi. Cha. Cha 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 cha.
cha.
Unapiga vibabaya wewe jamani.
Vipi? Jambo sister.
Jambo.
Kuna nataka kutaarifia kwamba kuna ngoma kesho, kuna ngoma ambayo itapigwa pale kwa chifi. Ni kwa ajili ya kutafuta huyu ambaye atakuwa malkia wa hiki kijiji, au si?
Hao ndio hivyo mama. Yaani chifu yeye mwenyewe kasisema nini? Kesho asubuhi mapepema wakaaji wowote tukutanike hapo.
Chikichi chikichi chikichi
Chi. Cha. Chi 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 chi
cha. Kwa heri mama.
Kwa heri.
Mnahitajika kesho kwa chifi. Kule kuna nini wewe?
Kuna ngoma ambayo itapigwa
Kwa ajili ya kutafuta nani? Malkia wa kijiji. Kesho kwa chifi, kesho kwa chifi.
Kuna ngoma ngogote ngogote.
Sister. Warembo wa kijiji. Sorry. Samahani we sister.
Hey, kelele nini kimewasibu jamani?
Msikilize kwanza hiyo taarifa hiyo.
Taarifa gani hiyo?
Kesho.
Warembo.
Kesho pale kesho.
Hivi nini?
Sikia tuongee wewe vipi?
Hebu niongee.
Kesho pale kwa chifi kuna ngoma.
Ngoma la ngote ngote ambalo litapigwa kwa ajili ya kutafuta ule mrembo wa kijiji.
Eh? Na maana mimi ndo nitachaguliwa.
Kama
Sio wewe.
Jamani, mimi ndo mchaguliwa.
Chagua yule ambaye ana kiuno na ndio kuringa.
Ina maana sisi ndo tujitahidi vizuri. Yaani hapo tunatingisha tu. Sasa tukifika huko kakangu juu. Yaani kila mtu ataona
mimi kiuno yangu najiendea tu hivi.
Jamani, wewe huwezi. Jamani mkiona hapo. Yaani kesho nitakuwa tu tunaling. Yaani kesho kakangu chifu ataona tu. Yaani hapo tu nawawekea tu vidogo. Yaani mimi ndo mchaguliwa.
Isha hapo hapo jamani, huko ndo tutajua yote huko.
Sasa nini?
Yaani dada, Tumeona.
nadhani mmeona eh? Mmeona mimi eh? Mimi ndo mchaguliwa.
Yaani dada, Tumeridhika.
mmeridhika.
Mimi ningekuwa chichifi ningekuchagua wewe.
Sisi ndo warembo, mnajua eh? Ndio nadhani umeelewa.
Twende zetu.
Nyinyi hamjui hata kukunja kiuno nyinyi. Hamchaguliwe.
Wewe, nakuja.
Isha, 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 Isha.
Isha, Isha, Isha.
Dauda. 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 Isha. Isha. Go. Asante sana kwa vipaji.
Tumewaona wasichana warembo ambao wanajua kucheza ngoma la ngotengote. Tumewaona pia vijana wasujaa ambao wanajua pia kucheza ngoma la ngotengote. Lakini kama kawa, si kawaida yetu kukua wadogo gizi tulivyo. Kuna vijana fulani fulani ambao walitumwa kuipeleka barua kwenye himaya ingine, yaani kijiji cha Bomba. Lakini ni siku kuu ambao ndugu yangu Richard anamchagua malkia wa iko kijiji. Na tena nitasihi wasichana wote ambao wako na sisi hapa wasonge mbele moja kwa moja, amchague mmoja kati yenu. Dauda!
Dauka!
Dauda!
Dauka!
Isha!
Go!
Isha!
Go!
Basi ni muda mwafaka wa kumuona Kia Ishango. Dauda!
Dauka!
Dauda!
Dauka!
Isha!
Go!
Nadhani kakaangu ameona, amejionea kwa macho yake mwenyewe. Kazi kwako.
Asante sana mwenyekiti. Nadhani haina tena haja ya kukimbia wakati nimejua njia. Mimi mwenyewe kutoka chini ya moyo wangu nimefanya uchaguzi wangu, na kwa hivi ninatangaza rasmi kwa ruhusa ya mizimu ya Ishango, kwa ruhusa yako mwenyekiti Mfalme Ringo, nataka nimtambulishe yule ambaye ni malkia wangu, Binti Sara. Kwa hivi nitamsihi kwa heshima kubwa aje hapa mbele. Kweli mwenyekiti, niko mbele ya mizimu ya Ishango, niko mbele ya wanakijiji na niko mbele ya heshima za kwako. Kwa mwisho, wote wa kijiji wanaenea na wanaeneza, isipokuwa tu zamu yao haijafika.
Dauda!
Dauka!
Dauda!
Dauka!
Isha!
Go!
Isha!
Go!
Tumeyashuhudia kwa macho yetu wenyewe. Richard amemchagua Binti Sara kuwa malkia wa hiko kijiji. Na kwangu mimi kama mwenyekiti, nawatakia kila la heri. Wanakuomba wewe Sara uwe na jibu kwa malalamiko yao yote ambayo watakuomba uyafanye. Nadhani sisi sote tumeyashuhudia, na isiwe kama ni sisi tu ndo tumeyashuhudia, lakini tuwape taarifa wanakijiji wote ambao hawako na sisi hapa. Isha!
Go!
Isha!
Go!
Isha!
Go!
Kweli dadangu sana. Yaani unajua wasichana wote wako hapo, wasichana wa Ishango hawakuwachagua. Yaani wewe tu ndio umechaguliwa. Ha.
Kweli nyota yake imeng'aa bwana. Ni kweli ndugu yangu.
Asante. Si mnajua si kila ngoma ya kushikia bakora. Imejishusha yenyewe.
Kweli jamani.
Kama mtani.
Ah, wewe ndio twende basi.
Yaani mimi nashukuru ningekuwa basi nazaliwa na wewe. Richard naweza muita shemeji bwana.
Yaani mlango uko wazi, karibu.
Yaani mimi siamini bwana nimechaguliwa.
Wasichana wako ndugu yangu.
Acha tu.
Unajua nini je? Yaani hizi nywele zako hizo mimi zimenishinda kwanza.
Yaani unanitania.
Nini? Nakutania? Yaani hujui nywele zako hapo zinanishinda hata kurefuka. Hazirefuki. Unadhani ni uongo?
Hata kama.
Sara, hata salamu hamna. Hamna tadi ya salamu. Mama, yani kukua kwako malkia leo unaanza kupita hata salamu hamna.
Hata mimi nashangaa.
Isitoshe ndege jioni kalia we. Jamani mimi sina nyumba. Hebu Nuru ije jenge ama sio?
Nuru kaja kazarau majengo.
Jamani, inamaanisha nini? Mbona siwaelewi? Kuna nini?
Mbeleni huko ulikuwa ukitusalimu. Yaani tangu tu umechaguliwa kuwa mke wa Richard, hamna hata tena salamu.
Oh, ni kitu cha muda tu. Huu muda wangu. Nyie pia msubiri muda wenu.
Bora salamu mamangu, kwa sababu mwenyewe sijui kaona nini. Hata sura hamna, unavimba vimba tu sijui kama nguruwe. Jameni,
yani sio upo tu. Upo tu pale tu.
Umemaliza? Umemaliza? Mimi tayari nimeshachaguliwa. Nyie pia munune. Wawachague.
Hey!
Sara mke wangu. Sasa yangu nikuvaishe basi kofia ya wazee. Kuna shida? Hivi mbona leo uko tofauti na siku zingine lakini mke wangu nini? Kuna shida? Hebu niambie. Niambie kuliko. Niambie. Kipi kimekukuta tena?
Imepita siku karibu 3 tu tangu nichaguliwe kuwa mke wako. Nimetokea huku juu. Nimekuta kina nani? Jeni. Na sijui.
Ah, huyu alikuwa na Sandria ama si?
Hapo umefikia.
Ah, hapo ndo hivi ndo wanaishi.
Mume wangu wamenisengenya.
Eti?
Wamenisengenya mume wangu. Ama kuchaguliwa kwangu imekuwa kama vile balaa.
Hivi?
Mimi ninaanza kuchoka.
Wameshaanza hao. Wameshaanza. Mimi nitakachokuja ukifanya katika hiki kijiji. Yaani nakwambia itakuwa historia, wajukuu na wajukuu mpaka watasikia hii historia hii.
Mume wangu hata mimi pia nashangaa. Sijui kama kuna yaani nimekosea kuchaguliwa, eh?
Ah. Sasa sikiliza.
Kwani yamenikera moyo, naumwa sana.
Sikiliza. Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani huyu Jeni sawa, acha mimi nafanya kitu tu.
Kwanza mume wangu.
Hakuna tena cha kusikiliza.
Umechoka.
Sikiliza nikwambie, wewe ni kama jicho langu.
Nimeshaandaa chakula.
Unasikia? Zaidi sana kwanza ni kama mboni ya jicho langu, sio jicho tu. Lakini sijui mtu akikugusa ni kama amegusa mboni ya jicho.
Hilo nalijua.
Sikiliza.
Mbele kwanza naomba utumie chakula.
Acha nikwambie, ukishushwa unakubali unashuka. Mwisho watakukanyaka.
Shoga zangu mupo? Shoga, mpo wapi? Jamani, mbona hamunijibu? Mupo shoga zangu?
Tupo huku.
Oh,
nani mwenzangu?
Unajua nimewakumbuka sana eh?
Karibu. Sasa uchukua nafasi.
Unajua nimewamisi sana.
Shoga, Nikwambie. Je, mbuzi kama ongea muuza supu. Hivi je, utafanyaje? Jamani. Sasa nikwambie dada, yale ndo tumefanya kabisa kila kitu.
Ina maana kila kitu yani mmechambua taratibu.
Sikia nikwambie. Unamjua huyu Sara, mke wa Richard kwa leo?
Yes.
Hey, dadangu, nikwambie amepita.